Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Raha milele umpe Bwana. Raha milele umpe Bwana. Raha milele umpe Bwana. Good morning, ambayo ndio kwa salamu baba kwa anatupa kila siku asubuhi kabla ya kwenda ofisini na kurudi pia jioni. Kwa maneno mafupi, tumesimama hapa leo, mioyo yetu imejaa huzuni na machozi, lakini pia imejaa shukrani na heshima kwa maisha ya kipekee ya baba na mpendwa wetu, Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa, ambaye leo anahitimisha safari yake hapa duniani. Wakati tunapomwaga baba yetu kwa maombolezo na machungu, tunajikuta tukilazimika kumkumbuka na kusherehekea maisha yake ambayo amekuwa darasa kubwa kwa mama yetu Regina, familia, taifa, Afrika Mashariki na Afrika na dunia. Maisha ya baba yetu Edward Ngoyai Lowassa ni ushahidi kwa kila anayemfahamu vyema kuwa alikuwa ni tunu na nyota ing'arayo na mtu adhimu wa aina yake. Rekodi ya kazi yake ndani ya chama tangu akiwa kijana na mtumishi katika chama cha CCM, serikalini na katika nafasi tofauti za kisiasa za kiutendaji zinaweza kuthibitisha pasi na shaka kwamba alikuwa kiongozi mbunifu, hodari, mahiri na mwanamkakati asiyechoka kujifunza, kufikiri na kutenda viwango vya juu, na kutenda kwa viwango kwa juu kabisa. Alikuwa ni baba yetu Edward Ngoyai Lowassa ambaye kwa miaka zaidi ya 30 sasa jina lake limekuwa likiandikwa kwa wino mzito, herufi kubwa na kupandisha homa na joto kitaifa. Baba yetu anafunga ukurasa wa kitabu chake leo huku akituachia ukweli mchungu na mkubwa kwamba utakuwa ni mtihani mzito sana kujaribu kuvaa viatu vyake, maana karama zilizobarikiwa si rahisi kurithiwa na yoyote. Pengine kila mmoja wetu tulikuwa hapa leo kwa sehemu yake ataweza kachota sehemu tu ndogo ya utajiri wa maarifa, hekima na uhodari aliyoajiliwa. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Frederick Lowassa, mbunge wa jimbo la Monduli, kwa salamu za familia, na baadaye atamkaribisha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu wa serikali wote, viongozi wetu wa kidini mkiongozwa na mkuu wa kanisa Dr. Malasusa, ndugu zangu wana Monduli, ndugu zangu waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe sana.